Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Islamu, mwezi wa Ramadhani ndio huu na unatutoka, na leo tumeingia tena, tushaingia katika kumi la mwisho na tunatarajia mavuno mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema kumi la mwanzo, tutazungumzia leo kuhusu kumi la awali, kumi la rehma, kumi la rehma ndio tutalizungumzia katika YouTube yetu hii kiasi itakachowezekana, na baadaye tutakuja kumi la pili na baadaye tutakuja kumi la tatu. Lakini tunachosema kwamba tunataka haya yanayotakikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yanayotafutwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi moja liwe kila Muislamu awe anania kuungana na Waislamu wenziwe, kama vile Ramadhani imetuunganisha Waislamu wote duniani, sote tunafunga leo. Kwa sababu gani? Amri imetoka kwa bwana mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah imetoka kupitia kwa mtume mmoja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah nini imekuja kutoka amri kutokana na Qur'ani moja. Kwa hivyo wote leo Waislamu ni raha sana kuona kwamba Waislamu wote duniani leo wanafunga. Kwa hivyo sio tushikamane katika kufunga tu, lakini tushikamane katika dini nzima. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikamaneni katika dini yote, mshikamane kwa kila jambo, muwe pamoja na wala msifarikiane. Kwa hivyo Uislamu unaonesha, saumu inaonesha namna gani Waislamu, kumbe upo uwezo, ipo haja na inawezekana Waislamu wote wakashirikiana katika mambo yao kwa pamoja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunalizungumzia kumi la kwanza linaitwa ambalo kumi la rehma, ndio tunazungumza sasa hivi. Tutalizungumza kiasi fulani na baadaye tutafuatilia, lakini haja ni kuzungumza pia mwezi wa Ramadhani. Tumeingia katika Ramadhani na tunafunga Ramadhani. Kufunga sio tatizo, kila mmoja anafunga, hata watoto wadogo wadogo wanafunga, watoto wa kike kwa kiume wanafunga. Kwa hivyo kufunga sio tatizo. Tatizo je, saumu zetu zitatufikisha katika lengo? Hapa ndio kwenye matatizo. Wewe unafunga, lakini je, hili kumi la rehema, hili la rehema hili, je, umelifunga? Je, umevuna, umepata faida inayotakiwa katika kumi hili? Umepata faida ya mwezi wa Ramadhani? Umefikia kiwango lile lengo umelifikia? Hapa ndio penye matatizo, na hapa ndio ambapo panatakiwa sisi tupaangalie vizuri, kwa sababu kufunga, hata watu wengine wanafunga kwa maana wanakaa na njaa wanafanya, lakini hakuna malipo, wanafunga. Kwa hivyo sisi tutizame Waislamu, je, funga zetu zinatufikishia katika pale palipokusudiwa? Nini kinakusudiwa katika kufunga? Yaani tufunge upate takwa, na takwa ina sifa mbili, ndugu zangu Waislamu. Yule mwenye takwa, kwanza ile takwa alionayo imsaidie yeye mwenyewe katika maisha yake ya duniani, kaburini na kesho akhera. Hilo la kwanza. Takwa kama haikumsaidia yule, basi hiyo haijafikia hatua ya utakwa. Takwa, jambo la pili ambalo linatakiwa yule mwenye takwa unufaike Uislamu kupitia kwake. Lazima mtu mwenye takwa ahakikishe, Mtume alikuwa na takwa. Kwa hivyo takwa yake ilinusuru Waislamu, ilifanya Uislamu ufahamike, alionesha huruma kwa watu mbalimbali. Hii ndio takwa. Na wewe na mimi tunatakiwa takwa yetu ambayo tutakuwa nayo ituwezeshe kwanza kutusaidia wenyewe, halafu ile takwa isaidie jamii. Hii ndio itakuwa takwa, na hapa ndio inataka. Ukisikia la'allakum tattaqun, takwa lazima ifikie hatua hiyo. Wewe ikunusuru takwa yako, lakini pia inusuru umma wa Kiislamu. Ikiwa wewe haikunusuru au inakunusuru wewe, lakini hii takwa hainusuru umma, basi kwako kuna hasara bado. Tatoa mfano. Siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia malaika, akamwambia nenda kaangamize kitongoji fulani, kakiangamize chote. Kile kitongoji kilikuwa kinafanya madhambi sana, tena kinafanya madhambi sana tena kwa fahari hasa. Allah akakasirika, akamtuma malaika akaangamize kile kitongoji. Malaika wakati akiwa juu, alipotazama chini akaona kule chini kuna mcha Mungu mmoja yumo, nuru yake inaonekana mpaka kule anakotokea malaika mbinguni. Akaona sasa mimi mara nyingi hutumwa kuangamiza vijiji, lakini wakiwa watu wote wameharibika, hakuna mwema. Lakini leo mimi natizama kule ndani ya hawa watu, jamii yao, yuko mcha Mungu pale. Sasa nitaangamiza vipi? Haiwezekani.
Labda sikusikia vizuri, labda sikuelewa maelekezo, itabidi nirudi, kwa sababu nikisema napeleka pale gharika ya maangamizi, na yule mcha Mungu naye ataangamia. Ikabidi arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, Mwenyezi Mungu, siku zote unanituma nikiangamiza sehemu ambayo wote wabaya, lakini ndani ya ile kaumu nilipofika niko juu kunaiona nuru ya mcha Mungu wako mmoja yuko kule chini. Sasa nimeshindwa kuangamiza mimi kwa sababu ningeangamiza na yule ingeangamia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, hayo maangamizo kaanzie kwa yeye huyo, anza kwake. Malaika akabidi atoke. Katoka, lakini anaona kapewa amri ambayo haijawahi kupewa ndani ya maisha yake. Alipofika kweli akaanza ile ghadhabu, ile adabu akaitia juu ya utosi wa ule mcha Mungu, akaangamiza wote na mcha Mungu naye akaangamia. Akarudi sasa. Aliporudi kafanya kazi, akamuuliza, ya Allah, naomba nikuulize. Allah akamwambia, niulize. Amri ulionipa leo hujawahi kunipa katika maisha yote, hujawahi kunipa. Unaniambia niangamize, naangamiza kwa wenye waovu. Leo umeniambia niangamize pamoja na wema, imekuwaje? Akamwambia, ndio, nimekuangamia. Najua kwamba yule mwema, lakini yule wema wake alionao, takwa yake alionayo, amejitosheleza yeye mwenyewe. Alikuwa hawavuti ndugu zake wale wengine katika kufanya mema, kabakia yeye na takwa yake tu. Kwa hivyo imefikia hatua mbaya, yeye hakufanya juhudi yoyote. Kwa hivyo ndio nikakwambia kaanze, nitamtia peponi, lakini hapa lazima aangamie na wenye kuangamia. Malaika akaona sawa, amefahamu. Kwa hivyo na mimi na wewe, takwa yetu lazima iwe imeleta faida kwa umma. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwenu nyinyi imekuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo kiigizo. Kwa hivyo mtume kafunga, lakini funga yake ilimpelekea pia anusuru umma. Hakuwa mtu atashawishi wa kushawishi mabaya, kanusurika yeye na akafanya juhudi ya kunusuru umma. Kwa hivyo na mimi na wewe, hicho ndio kiwango kinachotakiwa cha takwa yetu mimi na wewe, ifikie kiwango. Na hilo ndio jambo gumu. Jambo gumu ni hilo, kwamba ufunge, lakini funga yako iweze kunusuru umma, iweze kukunusuru wewe na iweze kunusuru umma. La'allakum tattakun, ili mpate kuwacha Mungu. Kwa hivyo watu wote duniani, Waislamu wote duniani, kama watafunga na funga yao ikawa imewapelekea wanusurike wao, ku anfusakum wa ahlikum nar, ziokoeni, kuokoa nafsi yako na uokoe na watu wako, uokoe na moto. Kwa hivyo inachotakiwa hiyo takwa, je, imefikia kiwango hicho cha kukunusuru wewe mwenyewe na kunusuru umma? Kama imefikia kiwango cha kukunusuru wewe mwenyewe na umma nao unapata faida, basi alhamdulillah, hii takwa imefikia kiwango. Lakini ikiwa takwa yenyewe labda hata wewe mwenyewe haikukunusuru, basi lengo hukufikia, ndugu yangu Muislamu, na hapo itakuwa tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamzungumza, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, yeye ndo aliompeleka mtume, Mwenyezi Mungu ndo kampeleka mtume kwa uongofu, watu wapate uongofu kupitia kwa mtume. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wanatakiwa watu wapate uongofu kupitia kwa mtume. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu, ili idhihirikie hii dunia, ala dini kuli, ni kubwa, ndio dini nzuri, ndio dini kubwa, ndio dini ya maana kuliko dini zote, yaani Uislamu. Allah mtume anatuambia, Allah anatuambia kamleta mtume huu Uislamu huu udhihirike kwamba ndio dini kubwa, ndio dini bora kuliko dini zingine zote. Liudhhirahu ala, ishinde dini zote, ala dini kuli walau kariha almushrikun, hata wakichukia watu mushriki, wakichukia mushriki, lakini dini hii iwe juu. Sasa je, saumu yako unaofunga wewe, Rasuli kaletwa liudhhirahu ala dini kuli, audhihirishe Uislamu dhidi ya dini nyingine zote, kwamba hii ndio dini makini, hii ndio dini ya kweli inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, na kafanya hivyo. Sasa wewe takwa yako na wewe na mimi takwa yangu vipi? Imefikia kiwango hichi? Maanake kama haikufikia kiwango hichi inakuwa ni mchezo, sio takwa, sio takwa, maslahi yake ni madogo. Na kama Utabakia hivyo. Ndio yale ya mcha Mungu aliyokuwa yeye kakaa anawaambia watu, anafanya ibada nzuri usiku mchana, kakaa takwa Allah, anamwogopa Mwenyezi Mungu, hafanyi maovu, lakini watu hawakunufaika na takwa yake, ikaharibika mpaka ikabidi sasa wale watu waangamizwe. Sasa takwa ya namna hii, wewe una takwa lakini watu wanaharibika. Sasa hivi kumeingia mitindo, yani leo kulawitiana imekuwa ni kawaida tu, na wewe wasema unafunga na wasema unatakua, lakini watu wanalawitia mbele yako, ndani ya nyumba yako, jirani zako, hawanufaiki watu. Uislamu haunufaiki na haya mambo, majanga haya haunufaiki, lakini wewe unasema unafunga mpaka usiku, unafanya ibada kila kitu, lakini saumu yako na takwa yako ndiyo ile ya yule aliyofanya mwenyewe peke yake. Ilipokuja wakati ya kuangamizwa, Mwenyezi Mungu akasema anza kwake yeye. Kwa hivyo tutahadhari, liudhirahu, haja ya Mwenyezi Mungu kaleta mwezi wa Ramadhani, kaleta takwa, kamleta mtume ili dini yake idhihirike kwamba ndiyo dini bora, ndiyo dini sawasawa kuliko dini zote nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo yanayotakiwa. Kwa hivyo tutizame, tunafunga, lakini funga zetu zimetufikishia kiwango au tunafunga tu? Tunafunga tu, tunajizuia na kula tu. Je, wewe imekusaidia takwa yako? Takwa yako imekusaidia? Inakuwaje? Takwa yako imekusaidia? Nitakupa mfano mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza lahu, amekataza lahu. Tena akasema alladhina hum anil lahwi muridhun. Allah akasema namna hii, mambo ya kipuuzi puuzi, mambo yalikuwa hayana maana, hawa watu wanayapuuza, wanayaacha, hawakubaliani nayo, wanajiepusha nayo. Alladhina hum anil lahwi muridhun. Lakini wewe unafunga ndani ya Ramadhani, unafunga na unafikiria kwamba umefanikiwa, lakini ndani ya Ramadhani hii hii mwezi wa kwanza mchana ulikuwa wewe huchezi karata. Anilahwi muridhun, mambo ya kipuuzi wanayeepuka. Katika mambo ya kipuuzi, karata, bao, keram board, haya yote ni ya kipuuzi. Sasa Allah anasema wale waliokuwa watu wako sawa sawa, alladhina hum anilahwi muridhun, wale ambao mambo ya kipuuzi puuzi haya wanayahama, hawana haja nayo. Sasa leo wewe unasema unafunga hii keram na haya mambo ya kipuuzi puuzi ya kipumbavu haya ya kupumbaza pumbaza yamekatazwa hata mchana, lakini wewe leo unafunga, lakini ukianza tu kufuturu tayari unacheza bao, unacheza keram, unacheza karata. Tena karata unacheza mpaka saa 6 ya usiku, mpaka saa 7 ya usiku unaunganisha, unaacha karata ndio unakula daku. Sasa namna gani hii itakuwa yako ya namna hii? Yale mambo yalokatazwa hata mchana, wewe ndiyo unaona kwamba uyafanye usiku, uyafanye usiku. Sasa ndio unasema unapoteza muda. Unapoteza muda mpaka daku iko tayari, basi alhamdulillah uanze kula daku. Sasa ukishakula ulale. Sasa unafanya nini? Unafanya nini? Alladhina hum anil lahwi muridhun, wale ambao mambo ya kipumbavu wanayaepuka. Wewe unayaepuka mchana, mwezi wa kula mchana, inafika mwezi wa Ramadhani ndio unayafanya kwa bidii muda mwingi. Na sisi tunatakiwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kusoma Qur'ani kwa wingi. Sasa sisi tunaupoteza muda kwa wingi. Yale tulioambiwa hata mchana yamekatazwa, anillahu muridhun. Haya ni wazi yameshakatazwa na ni mabaya, tuepuke, tumeambiwa na Qur'ani. Sasa we haya ndiyo Ramadhani. Leo karata zimepanda bei madukani, madukani zimepanda bei. Watu wanaondoka hapa wanaagizia karata, jamani leteni karata, zinaagiziwa Dar es Salaam, yaje majozi mengi, maanake wacheza karata washakuwa wengi. Sasa unafanya nini? Lakini unafunga, lakini funga ya namna hii utambue haikukufikisha kwenye kiwango, na hili ni balaa, hili ni balaa. Inatakiwa funga imfikishe mfungaji katika kiwango. Kwanza imuokoe yeye mwenyewe, ikishamuokoa yeye mwenyewe na inusuru umati Muhammad. Hii ndio ilikuwa funga ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kipande chetu hichi cha kwanza tunamalizia hapo, lakini inshallah kitakuja cha pili tutaunganisha hapa. Cha kujua kila Muislamu, Kila Muislamu ajue funga yake lazima imfikishe kwenye takwa, na ili ionyeshe kwamba imemfikisha katika takwa, iwe imemsaidia yeye na imesaidia umati Muhammad. Kama umati Muhammad haukupata msaada wowote juu yako wewe, basi ujue na wewe funga yako bado haijakaa vizuri. Kwa haya mafupi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutangojea kipindi cha pili ambacho tutaingia katika takwa namba 2 inshallah.